Mtazamaji, tukitoka Marsabit tuelekee katika kaunti ya Vihiga ambapo takwimu zinaonyesha kwamba kaunti ya Vihiga ina idadi ndogo sana ya asilimia 23.5 ya ukuaji wa watoto. Watoto hao wana uzani mdogo huku asilimia 4 wakiwa na uzani mwingi kupita kiasi. Kutokana na takwimu hizo, kaunti hiyo imesema kwamba kuna haja ya kuwekeza kwenye lishe bora.
Kata, kata, kata. Kata.
Ilikuwa ni kwenye hafla ya uzinduzi wa mpango madhubuti wa utekelezwaji wa lishe bora katika wadi ya Gisambai, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, ambako usimamizi wa kaunti ulisisitiza hoja ya jitihada za pamoja kutoka sekta za afya kuimarisha viwango vya lishe bora kwa wakazi wake.
We have been using a lot of chemicals in our agriculture, and most of you, you have heard from recent information that most of the foods that we are eating are already contaminated with various chemicals, and therefore, as a county, we want to take a step back.
Huku sekta ya afya ikipewa kipaumbele katika kaunti ya Vihiga, mpango wa lishe bora unatoa misingi itakayofuatwa kutatua matatizo ya lishe bora kutoka kwenye takwimu zao, ikiwemo na mikakati ya kuongeza nafasi za ajira kwa maafisa katika sekta hiyo.
Our mission is to transform the lives of vulnerable communities, especially women, adolescent girls, and children, by improving their nutritional status. And our commitment is to work in partnership with governments.
When we are now being hit with non-communicable diseases, that we have come to realize the importance of having nutritionists. Because some of us, we just eat, we don't care the outcome.
Serikali ya kaunti imeitisha ushirikiano zaidi haswa kuimarisha sekta ya afya, huku idara ya afya ya kaunti ikishirikiana vyema na idara ya kilimo kuhakikisha inakuza mazao ya kuimarisha lishe kwa wakazi wa kaunti hiyo. Msimamizi mkuu wa shirika la kimataifa la lishe bora Joel Spice alisema wanashirikiana na serikali kuhakikisha katika kipindi cha kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2030 watatumia shilingi trilioni 3 kuimarisha